Ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa, ewe mtazamaji wa channel hii. Karibu tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ndio mara yako ya kwanza kufungua channel hii, nikukumbushe kusubscribe basi ili wa kwanza kupata zile taarifa ambazo kila siku huwa tunaziweka hapa, na nikukumbushe pia kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi bora kila itwapo leo. Wakati Young Africans wakiwa kule nchini Tunisia, zimeweza kutokea taarifa za kushtua mioyo ya wapenzi, wanachama na mashabiki kindakindaki wa Young Africans juu ya kifo cha mpendwa wao Daktari Joackim Paschal Joackim ambaye alikuwa akisumbuliwa na magonjwa adhimu. Paschal Joackim alikuwa ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans ambaye mwaka jana aliweza kuhitimu shahada yake ya Masters in Radiology katika chuo kikuu cha Muhimbili, na tuliona wawakilishi mbalimbali wa Young Africans wakiwemo kina Privadinho, Alwatan na wengineo walienda kwenda kumpongeza katika siku ya mahafali yake, na waliweza kumkabidhi jezi Young Africans ambayo ilikuwa imesainiwa na wachezaji mbalimbali. Jezi hiyo ilikuwa imeandikwa Unbeaten 49. Na wakati wa mechi ya dhidi ya Zalani FC ya nchini Sudani, timu ya Yanga ilimfanya kama mgeni mwalikwa wa mechi hiyo, ambapo Yanga ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli 5-1, goli 5-0. Lakini taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba basi Daktari Paschal Joackim hatupo naye tena duniani na Mwenyezi Mungu amekwisha kumuita kwake. Sisi na wewe hatufahamu safari yetu ni lini, lakini tumwombee heri ili basi apumzike katika amani ya Bwana. Paschal Joackim, pumzika kwa amani ya Bwana. Mtika Spoti tunatoa pole kwa familia na inaungana na wanayanga wote walioguswa na msiba huu.